We need, at the very least, first, you scientists and researchers to partner and collaborate in undertaking research and advise us accordingly on the best courses of action that will enable us to further improve the health sector and address local problems with local solutions and global health challenges with global solutions. And it is my belief that through research, we can find answers to the unknown, fill gaps in our performance, and deliver better health outcomes to our people. Let me also take this opportunity to beseech the private sector in Africa, separately or in partnership with the government, to prioritize funding of medical research. On our part, the government of Tanzania is keen to continue supporting the development and execution of innovative medical and scientific to bolster quality and more effective healthcare delivery systems. And I encourage researchers to develop projects that cover the range of global health challenges that I alluded to at the beginning of my address.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwezi uliopita nilifurahia sana tunatoa chanjo ya HPV kwa ajili ya kuwakinga wasichana kupata ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Na kwa mujibu wa protocols tulizoletewa tunatakiwa kutoa dozi mbili, dozi ya kwanza na dozi ya pili. Tanzania experience yetu, wasichana wengi walikuwa wanapata dozi ya kwanza, hawarudi kwa ajili ya dozi ya pili. Kwa ajili ya umuhimu wa hizi scientific research, NIMR walifanya scientific research ambapo wametuletea matokeo kwamba dozi moja inaweza kumkinga msichana kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo nawapongeza NIMR, wametuwezesha serikali kupitia Wizara ya Afya tumefanya maamuzi kuanzia sasa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi kwa ajili ya wasichana tutaitoa dozi moja badala ya dozi mbili. Na hii ndiyo maana ya utafiti za kisayansi ambazo wamezifanya.